Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu maeneo ya Mapelele Mbeya. Bado niko Mbeya na hapa nilipo ni Mapelele Mbeya. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sijui nitaenda mpaka wapi, lakini twende tuone tutakapofikia. Lakini hapa nilipoanzia ni Mapelele Mbeya. Je, ni maeneo ambayo ni dangerous neighborhood au ni eneo la kawaida? Tutakuja kuona kwa pamoja kwamba pana vibe gani, yeah. Kwa hiyo twenzetu tuvuke barabara, tuzunguke ukanda huu kwa Mapelele Mbeya. Kama ndio mitaa yako pia usiache kuniandikia hapo chini kwenye comment. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tuendelee Mapelele. Yeah. Ni miongoni mwa neighborhood za loko hapa Mbeya. Na sisi ndo leo tuko huku. Bajaji ni nyingi mno. Yeah. Nitajitahidi kutembea katika barabara hii hapa mpaka sehemu moja labda inaitwa Kabwe. Yeah, nitajitahidi kufika mpaka Kabwe. Kuna vitu vya kuona huko Kabwe. So usitoke hapo. Yeah, lakini pia kama ndio maeneo yako niandikie chini kwenye comment. Yeah, huku ni Uswazi. Yeah, Uswahilini. Uswahilini kabisa. Mbeya. Maeneo ya Mbeya ya Uswahilini. Ya watu wa kipato cha chini ndio wanapatikana huku. Tunaweza tukasema hivi, au kipato cha kawaida. Yaani kama vile ni Buza au Manzese ya Mbeya. Ya. Buza au Manzese ya Mbeya. Na hii barabara huku inapanda mpaka juu huko, sio inaelekea wapi?
Upungufu wa nguvu za kiume, upungufu wa mbegu,
Yeah. Kama nilivyokuambia, fun fact ya Mbeya ni karibia kila baada ya hatua 50 labda tunaweza tukasema kanisa.
dawa inayoitwa ambayo huleta hamu ya
Hatua 50 kanisa.
harufu na maumivu.
Yeah.
Tunatibu magonjwa sugu ya zinaa kama vile gonorea, kaswende pamoja na fangasi.
Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo katika maeneo haya.
Hapa kwetu bawasiri inatibika bila upasuaji, ambapo utapewa dawa ya kunywa pamoja na kupaka. Tatizo la UTI tunatibu ndani ya siku 3, kamwe haitojirudia. Vidonda vya tumbo, kuvimba kwa tumbo, matatizo ya ini,
Kwa hiyo series hii hapa itakuwa official kwa ajili ya Mapelele Mbeya na City Mall, Kabwe City Mall.
kujaa gesi, aina zote. Dawa maalum ya matatizo ya inatibu na yoyote ya ugonjwa.
Yeah. Kwa hiyo tuendelee kuona. Yeah. Hapa ni makutano ya barabara. Huku inaendelea huku juu. Yeah. Sijui mitaa hii, lakini nahisi bado tuko maeneo hayo hayo ya Mapelele. I hope kwamba hakuna vishandu. Yeah. Ni matumaini yangu kwamba hakuna vishandu katika maeneo haya. Yeah.
Matumaini yangu kabisa kuwa tunapishana katika mitaa hii hapa ya Mbeya. Yeah, so hii barabara yenyewe imebana sometimes, sio? Uone. Kuhusu vyakula big no, sijajua kwa sababu ya sehemu ambazo nimekula mimi na, lakini mpaka sasa hivi bado sijawa satisfied na aina ya mapishi. Yaani mimi niwe mkweli tu. Ya, labda kwa sababu ya sehemu labda ambazo mimi nimekula, lakini ni big no kwangu mimi. Nitajaribu kutafuta sehemu zingine ambazo labda zitakuwa ziko na viwango labda sijui. Lakini mpaka sasa hivi bado big no. Big no. Lazima niwe mkweli. Kama kaa. Lakini bado tuko Mbeya City. Ya, nataka nitafute maparachichi hapa. Nitafute maparachichi. Ya. Hizo ni miongoni mwa mission ambazo tutakuwa nazo. Ya. Hapa sokoni. Hapa ni sokoni. Hapa soko hili. Oh, bajaji ni nyingi sana katika maeneo haya. Oh, bajaji ni nyingi mno. Yeah, so yeah. I see. Halo, alafu wanaweka maspika makubwa yale kabisa sasa. So poa mzee. This is Mbeya. Hapa kuku wa kutosha. Ya, vibe kama lote hapa. Bi mkubwa anataka kuchoma mahindi. Sister huyo hapa. Ya. Mbeya hiyo. Unaweza kaona kule chini kule. Kuna mlima unauona ule pale. Yeah. Oi. Kama kawaida eh? 450. Ngoja niulize maana simu zenyewe zimekuwa adimu kinoma. Yaani simu zimekuwa sasa hivi nyingi zinakuja full box. Sasa ngoja niulize hiyo hapo, maana yake ni sio full box. Ngoja niulize kama zipo hapo tutaangalia.
Huduma zipatikanazo ni kama vile tunatengeneza simu aina zote, vifaa vingine vinavyohusiana na umeme.
Nitakupigia.
Pia tunauza remote aina zote pamoja na vifaa vya simu kama vile
Yep. Unajua tunapiga miguu yote. Kwa hiyo usione tabu. Yeah. Hii hapa ni reality from the ground. Yeah. So hivyo ndivyo mambo jinsi yanavyoenda ndani ya Mbeya. Kwa unaweza ukaona kule mji unaonekana kwa kule chini. So ni unyama sana kwenye Hizi vibe hapo. Hapa mbele kuna tawi la mnyama Makungu, tawi la Simba Makunguru ya hapo mbele hapo, tawi la Simba Makunguru. Hapa makutano ya barabara ya Mkapa. Hii hapa Mkapa na hii huko Mkapa. Alafu hii hapa Mwashinga Road, Chief Mwashinga Road. Ya. Hii hapa inaitwa Chief Mwashinga Road. Oh. Kelele kelele, tutapiga copyright hiyo kelele hapo. So inakuwa na kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Chief Mwashinga Road kule tulikotoka ni maeneo pale, ni makutano ya Mkapa na Mwashinga Road ya Mbeya hiyo. Nenda twende twende twende. So this is Mbeya for you. Vibe kama lote. Watu wanapenda sana miziki na kelele. Yeah, kitu ambacho kwa ni adui wa YouTubers wengi ni miziki. Yaani adui wa YouTubers ni miziki. Wenyewe mnaelewa tukiwaambia hiyo. Mambo ya copyright na issue kama hizo, afu kama hizi hapa ambazo zinakuwa reality from the ground. Ukiedit kidogo, ukikata sauti inakuwa inapoteza ile ladha yake. Kwa hiyo huwaga hatupendi sana kupita sehemu ambazo zina miziki miziki, lakini sasa ndo mji mzima uko hivyo, utafanyaje? Tutaendelea kupambana hivyo hivyo, tuone mwisho wa siku itakuwaje. We hope tutakuwa salama. Yeah. So this is Mbeya, Mbeya City. Na hapa nipo katika barabara ya Chief Mwashinga Road. Yeah. Lakini kama nilivyokuambia kwamba huku hapa ukiwa na mambo ya library utauza sana. Issue hizo za kuban CD au kuweka kwenye flash utauza sana. Yeah, ni vitu ambavyo vipo kwenye piki mpaka leo. Yeah. Kwa hiyo ni swala tu la wewe ku take advantage, grab the opportunity na kwenda nayo. Yeah. Hiyo ndo Mbeya hapa kwa Komba Fundi TV. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba Mbeya hela ipo, Hela ipo, kama unataka kuja kujitafuta njoo. Maisha hapa ni rahisi sana, ukiwa unajipikia mwenyewe rahisi, ukiwa unakula kwenye migahawa rahisi. Yeah. Kila kitu hapa kipo salama kabisa. So unaweza ukafika hapa ukaja ukapata hivyo ukafanya maisha. Yeah. Lakini kuna vyuo vingi pia, Teofili Kisanji, Mzumbe, Musti, na vyuo vingine vingi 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 vinapatikana hapa. Yeah. Hata UDSM wana tawi lao hapa, if I'm not mistake, campus ile ya afya, eh? Yeah, ipo hapa. Kama nitakuwa nimekosea unaweza ukaniandikia hapo chini, lakini ni miongoni mwa miji ambayo
Aliambiwa kwanza, kabla ya yote, unajua jinsi gani navyomchukia huyo joka, namchukia mimi.
ina vyuo vingi. Nilikuambia katika video zilizotangulia kwamba hapa Mbeya mdudu anauzwa left, right and center.
Mwanaume gani nyie wenye vituko kila
Yeah. Yani everywhere. Kwa hiyo hiyo ndio fun fact nyingine. Ni kitu ambacho sio normal. Hiyo ni culture shock naweza nikasema kwangu mimi. Ni culture shock kupata kuona mambo kama haya zamani, kabla ya kufika maeneo kama haya, lakini huku ni everywhere na wako very proud. Yani ni sio kitu cha kificho kama ambavyo wewe unaweza ukaona ukija kwenye mikoa mingine kama mikoa ya Coastal Regions hapa, kwamba ni kitu ambacho kinafanyika kuna sehemu maalum. Hapana, huku ni everywhere. Yeah.
Smartphone kali yenye kamera kali, simu kama vile Oppo, Sony, Vivo, Huawei, Samsung, Google Pixel na kadhalika.
Kwa hiyo unaweza ukaona mambo ndio hivyo yalivyo. Yeah.
Pia tunafanya top up, yani unakuwa na simu yako aina yoyote, unachukua simu nyingine, unaongeza pesa kidogo, pia tunaruhusu kuwekeza kidogo kidogo.
Ni cultural difference. Na ndio maana tukasema kuna cultural shock. Yeah. Kwetu sisi wengine inakuwa kama ni shock, na wao pia wakija kwetu kuna vitu kwao vitakuwa ni shock.
Unachukua simu kuanzia
Kwa sababu kwa huku kwao sio vitu ambavyo ni normal.
accessories.
Yeah. Kwa hiyo tuendelee hapa sasa, tunakuja kutokea barabarani. Yeah. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo ndani ya Mbeya City. Stand up. Mbeya City. Songea boy kinyozi. No. Yep, so tumekuja kutokea barabarani hapa. Aha. Yeah. Twenzetu katika mission namba 2 ambayo ni kuingia katika City Mall, jengo ambalo limekuwa maarufu sana mtandaoni hapa Mbeya. So this is mission number 2. Tunaelekea City Mall humu ndani.
Ya, ni jengo maarufu sana ambalo pengine ulikuwa ukiliona likitrend trend huko mitandaoni. Ya, so leo ndo niko hapa. Unfortunately tu ngazi zimezimwa. Aha, zimezimwa. Habari kamanda? Hapa sasa hivi ndo hapa pamezimwa. Ngazi zimezimwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kutumia hii au lift. Au pale lift. Yeah, so ulikuwa unaona kwa Insta, mimi ndo niko hapa leo. Hizi sema sasa hivi zimepumzishwa. Kuna watu naongea nao. Nipo live bwana. Sema sasa hivi zimezimwa kidogo. Kwa hiyo unaweza kutumia ngazi za kawaida au lift pale. City Mall ndani ya Mbeya City. Yeah. Kuna maduka mengi humu ndani unaweza ukaona. Aha, mimi ndo nipo hapa nimekuja kushangaa shangaa kidogo. Ya, hapa mambo ya bite bite. Ya. So ngoja tupandishe juu. Ya. Na bado maduka mengine yapo. Aha, maduka mengine frame zipo. Huku juu nako kuna maduka. Hapa. Kule bado. Ngoja tupande juu huku tukashangae City Mall Mbeya. Yeah. So unaweza ukafika, ukifika Mbeya usiache kuja kushangaa huku. Yeah. City Mall. Aha. Lift hiyo hapo hiyo. Yeah, unaruhusiwa kuja kupiga picha. Yeah. Na huku kuna maduka mengi mengi sana. Yeah. So unaweza ukaona. Hapa kuna maduka ya saa. Yeah. Za saizi. Yeah. Naweza kuingia? Aha, unaweza ukaona hapa pana sana. Hapa kuna saa, miwani vya kike,
Kiume kwa kike.
vitu vya urembo urembo yani kwa kifupi.
Ngoja nirudishe. Simrekodi tu mimi.
Sawa. Aha. Ya, midoli, manukato. Ya. Vyote vinapatikana humo City Mall, mikoba hii hapa. Asante sana. Ya. So, kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya City Mall. Ya. Hizi hapa ni ngazi za umeme ambazo zilikuwa zina trend Insta. Japo leo zimezimwa muda huu ambao mimi nimetembelea. Kama kawaida. Fresh. Muda huu ambao mimi nimetembelea zimezimwa zile pale. Yeah. This is City Mall. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mbeya kuchele au sijui kwa Kinyakyusa wanasemaje? Yeah. Unaweza mkaniandikia hapo chini. Hivi ndivyo
Namba moja. Hii namba mbili.
jinsi ambavyo jengo linaonekana hapa.
Jamaa.
Yeah.
Ah, uko umepanda juu.
Yeah.
Kabisa chini. Ngoja kuja. Ingia tu ila tushushe hata kama ni chini.
Tusubiri hapo. Ya. Huku mambo ya urembo urembo. Ya, hapo. Ya. Kwa hiyo hii ndio lifti mwisho watu watano. Mwisho watu watano. Aha.
Lakini hapa kuna duka la zawadi ili hapa. Odi, naruhusiwa kuingia na kamera?
Karibu.
Asante. Hapa duka la zawadi unaweza ukaona City Mall, kuna midoli hiyo hapo. Kuna maboksi ya zawadi. Aha. Ya, duka lako ndo linaitwaje?
Mbeya Gift Shop.
Gift?
Mbeya Gift Shop hili hapo bango juu.
Hii hapa. Ya. Mbeya Gift Shop. Wanapatikana humo humo City Mall. Unyama sana. Kwa hiyo unaweza ukafika. Ukija Mbeya uje kushangaa kama mimi leo nilivyokuja kushangaa hapa. Baadaye ukahadithie kwenu. Asante. So it is what it is. Hapa ni cosmetics. Aha, na huku pia ni asante. Mimi nakuja tu kushangaa shangaa. Naruhusiwa. Hapa pia na mambo ya nani, urembo urembo pia unaweza ukaona. Safi kabisa. Mbeya City Mall. Hapa mambo ya wanawake wanawake.
Na wanaume lakini kama boxer, perfume, sabuni.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo hapo hiyo. Haya, asante. Hapa duka la viatu amefunga. Yeah. So mambo ndivyo jinsi yalivyo City Mall Mbeya. Yeah. Maduka ya urembo yako mengi sana. Inaonekana watu wa Mbeya wanapenda urembo, eh? Naona mambo ya urembo ni mengi sana. Na hapa, hii hapa ndo view ya barabarani. Kama unavyoweza kuiona view ya barabarani. Yeah. Huko hapa ndo barabarani. Mji unauona kule. Na huku kule. Mambo ndo kama yalivyo. Yeah. Niandikie chini kwenye comment. Hii ikiwa ni mission namba 2. Mission namba 1 tulikuwa Mapelele. Hii mission namba 2 tuko zetu City Mall, jengo ambalo ni maarufu na lilitrendi. Watu walivyokuja kushangaa katika ngazi za umeme. Yeah. Yeah, watu walivyokuja kushangaa katika ngazi za umeme. So sasa leo mimi nimefika hapa nikaona ngoja nitembelee. Na hii hapa ni Tanzam, Tanzania and Zambia Road. Yeah, hapo unaona iko busy sana. Watu wanasafiri na wanasafirisha mizigo. Yeah, iko busy. Kuna foleni hapa sio poa. Kwa hiyo ndio City Mall. Lakini kwa kule juu unaweza kuona mji wa Mbeya kule. Yeah, ukiwa hapa. Kwa hiyo karibuni sana Mbeya, karibuni City Mall. Kitu kizuri zaidi nilichokipenda, hakuna mtu anakukera ukiwa unafanya content, labda unakuja kurekodi. Hamna mtu atakuuliza. Yeah, hapa ni duka la mambo ya laptop. Mambo ya laptop na mambo mengine, na kamera za ulinzi ni kila kona. Yeah, hapa maduka ya nguo za wanawake, hapa PS, wazee wa PS. Yeah. Sasa hivi mambo ya PlayStations. So ndo hivyo. Mambo ndivyo yalivyo City Mall. Yeah. Niandikie uliwahi kufika hapa wewe kama mkazi wa Mbeya na ilikuwa mwaka gani? Eti mwaka gani tena, ilikuwa lini na experience yako ilikuwaje? Yeah, mimi leo ndo niko hapa. Nimekuja kushangaa shangaa kidogo. Yeah. Usisahau tu hii ni mission number 2, number 1 tulikuwa Mapelele. Aha. Number 2 ndo hii hapa. Tuko zetu Mbeya hapa City Mall. Jengo ambalo kwa sasa lina ushawishi mkubwa sana kama kawaida. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Kwa hiyo kumbe bado jipya, maduka mengine hayajafunguliwa funguliwa. Sema safi.
Umezunguka hadi nyuma.
Safi sana. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo.
Mambo ni mazuri sana. Tukutane katika video nyingine. Mimi sina la ziada, naitwa Navigator Chinduli. Leo nilikopo na mission mbili. Mission namba 1 nimekupeleka katika mitaa ya Mapelele, lakini mission namba 2 ni hapa City Mall, mall ambayo imekuwa ni maarufu sana hapa Mbeya. So kama ndio ushawahi kufika hapa, niandikie hapo chini, lakini pia share kwa rafiki zako waweze kujua kwamba Mbeya hawako nyuma.